Katika kuimarisha uhusiano mzuri baina ya wadau wa kodi na Mamlaka ya Mapato Zanzibar, leo hii ZRA imefanya kikao cha pamoja na kamati ya uvuvi Diko la Forodhani, kikao ambacho kimefanyika katika ukumbi wa ZRA uliopo Mazizini, Unguja. Naye meneja usajili kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar alipata fursa ya kueleza lengo la uwepo wa kikao hicho.
Lengo la kikao ilikuwa ni kuratibu jinsi ya kuwasajili katika wigo wetu wa kodi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mtu yote anayefanya shughuli yote ile ya kibiashara anatakiwa alipe kodi ili aweze kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali na kuiwezesha serikali kutoa huduma muhimu za kijamii kama kwa mfano ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa skuli, ujenzi wa vituo vya afya na huduma nyingine kwa jamii. Kwa hivyo tumekuwa nao leo na tumezungumza nao, na wao kwa kweli hawana shaka na hilo na wamelikubali hilo, lakini pia wameeleza changamoto zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja ni kwa kuitaka Mamlaka Mapato Zanzibar ZRA kupitia serikali kuu kuwasaidia katika masuala mazima ya kudhibiti bei, kwa sababu wamelalamika kwamba changamoto kubwa ni bei.
Naye katibu wa kamati ya uvuvi Diko la Forodhani alipata fursa ya kueleza namna walivyokipokea kikao hicho na wanachokiahidi kwa ZRA.
Kikao tumejaribu kuelezea changamoto zinazotukabili sisi kama wasafirishaji watalii visiwani kwa upande wa visiwa vya Changuu pamoja na Mafungu. Na kikao kimeenda vizuri. Wadau kutoka serikalini wametuahidi watasimamia changamoto zetu na watatuita, na moja katika vitu ambavyo wametuahidi ni pamoja na kuangalia namna gani wanaweza wakaboresha huduma zetu, lakini pia bei halisi ya usafirishaji. Na sisi pia tumewaahidi kwa mujibu wa sheria za nchi tupo tayari kushirikiana na ZRA katika masuala ya kulipa kodi. Kwa hiyo wametuahidi watatuita tena na watasimamia changamoto zetu.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa ZRA uliopo Mazizini Unguja, ni mimi Abdushakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.